Hali ya sintofahamu imeibuka kwenye mkutano wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Njombe baada ya baadhi ya wanachama kutaka wajumbe wa muda kutoka wilaya ya Makete, yaani task force, wasipige kura kwenye uchaguzi huo wa marudio.
Umoja, mshikamano ambao tuliweza kuonyesha katika ile miaka mitano ndio uliozalisha kikao kingine tena kama hiki kwa ajili ya kupata viongozi ambao wanakwenda kutupokea kijiti. Neno la mwisho ambalo naweza kusema ni kwamba tuna jambo kubwa sana mbele yetu. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tuna uchaguzi mkuu. Mwaka 2019 wakati tunagombea, mimi nakumbuka nilifuatwa nikaombwa nigombee, na niliombwa nigombee kwa ajili ya kulinda tu chama. Wakati ule ilikuwa kuunga mkono juhudi zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo niligombea kwa maana ya kulinda chama. Lakini leo ni furaha kubwa kwangu kuona kwamba tunapata wagombea wengi na tunapata changamoto katika chaguzi zetu, angalau zinakuwa challenged, tofauti na mwanzo ambapo tulikuwa tunahangaika kupata wagombea. Na uchaguzi wetu umekuwa na misuguano mingi sana, lakini hiyo naomba tuichukue kama changamoto itusaidie kwa malengo haya haya ambayo tumetamani kupata viongozi katika uhuru, tumetamani kupata viongozi kwa demokrasia inayoonekana. Tunakwenda kwenye serikali za mitaa, target yetu iende huko.
Kubwa linalohusu wajumbe ni suala la kujua misingi ya kisheria inayosimamia hiyo nafasi ya task force kuweza kupiga kura, na hoja kubwa ya wajumbe wanataka kujua ni kifungu gani cha kisheria kinachowaongoza kwamba task force waweze kupiga kura.
Ndipo baadhi ya wajumbe wakaendelea kunyosha mikono wakitaka mwongozo wa msimamizi na kusimama wakitaka katiba ya chama hicho isomwe, jambo ambalo halikuwekwa bayana. Wakizungumza kwenye ukumbi huo wa mkutano, baadhi ya wanachama na viongozi wa Chadema kutoka maeneo mbalimbali ambao ni wajumbe kwenye mkutano huo wamesema hawajaridhika na usimamizi wa uchaguzi huo katika hatua za awali, wakidai wajumbe wanaoelezwa kuwa 9 kutoka wilaya ya Makete sio wapiga kura.
Naitwa Asifiwe Ezekiel Mahenge. Mimi ndiye katibu wa Chadema wilaya ya Makete kwa uchaguzi ambao umekataliwa. Wilaya ya Makete ina kata 23. Kata zilizofanya uchaguzi ambao ndio unakataliwa leo hii ni kata 3. Maana yake kata 20 hazijafanya uchaguzi. Kwa hiyo rufaa ambayo imekataliwa ni mimi nasema ni halali. Na barua ambayo ni ya rufaa inasema hivi: wale waliochaguliwa kwa sababu wamekataliwa wangetengeneza kitu kinachoitwa task force. Hii task force inatakiwa iundwe wilaya nzima, kata zote 23.
Naitwa Patrick Kenneth Njurumi, ni mwenyekiti wa wilaya ya Wanging'ombe. Tunataka mfumo wa katiba. Katiba ndio mguu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna uchaguzi ambao uliofanyika katika jimbo la Makete ambao tu kwamba haujakizi taratibu za kuingia kwenye uchaguzi katika hii. Tulikata rufaa kwa kupitia hii barua. Hii barua hii.
Sisi tunataka kamati kuu ituambie hawa watu ni halali task force wapige kura ama sio halali. Imewaagiza hao ambao ni viongozi waliopatikana katika mfumo uliokataliwa wakaunde task force ndogo ya kwenda kusimamia uchaguzi. Sasa kama ni kuunda, hao wameambiwa wakaunde, hawatakiwi. Tunataka hiyo task force ambao wao waliagiza ikaundwe, then ije hiyo piga kura hapa. Maana kama hawakuunda task force hiyo ambayo ilikataliwa, sio wapiga kura. Issue ni maandishi yao, na katibu Anasema naibu ameandika yeye, hatukatai. Kama ameandika tusomee hapa, si ameandika yeye na ofisi yake. Sasa kwa nini akatae haya tunayosema? Angesema hivi tungemuelewa. Mwandishi aseme hiyo hao walio ambao walichaguliwa kinyume na utaratibu wakae task force, wakawe. Lakini anaposema wakaunde, ina maana waende wakakae, waunde watu wawe task force, wahakikishe zoezi cha mabadiliko linafanya nini? Linafanyika.
Hata hivyo, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Benson Kigaila amesema viongozi waliowekwa kwa muda baada ya mgombea wenyekiti Ahadi Mtweve kukata rufaa juu ya matokeo yanayodaiwa kuhujumiwa wanapaswa kupiga kura, jambo lililosababisha vurugu ukumbini likipingwa na baadhi ya wajumbe.
Na nikawaambia kanda ya Serengeti ina mtu anaitwa Gimbi Doto Masaba. Baada ya kuondoka mwenyekiti wake wa kanda, akakaimu mwenyekiti wa kanda, anapiga kula kwenye kamati kuu kama mjumbe wa kamati kuu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nikaeleza anayekaimishwa leo Iringa mjini kuna mtunza hazina wa BAWACHA, na mfano huo ni hapa jana, mtunza hazina wa BAWACHA ambaye alikaimu kwa miaka mitatu, aliyechaguliwa aliondoka kwenda kuguza umeme, akapiga kura, kwa sababu ukikaimu nafasi unakuwa na mamlaka ya kupiga kura kwenye nafasi hiyo uliyokaimu. Ndio utaratibu wa chama. Huwezi kuwa unakaimu nafasi halafu huna mamlaka ya kupiga kura kwenye nafasi hiyo unayekaimu. Wanayekaimu kule kuna mwenyekiti kaimu, sio? Kuna katibu kaimu. Kama mwenyekiti kaimu anakuwa na haki ya kupiga kura kama mwenyekiti kaimu wa eneo hilo. Haiwezi kuwa, yani haiwezi kuwa ni rocket science kwamba haijulikani ndio mnataka niwaelimishe hapa. Ndio maana nikasema kama mnadhani mimi nawakosea, jadilianeni na wajumbe wa kamati maalum. Hilo kaka nimelifunga.